Kevi ameachana na huyo wanawake.
Kiurahisi tu.
Sijafanya chochote. Nilienda kwa Kevi kuongea naye. Na wakati naongea naye akafika, akasikia kila kitu.
Yaani siamini kabisa kama umeachanisha watu switi.
Usianze tena. Nipo kwenye mudi nzuri kabisa.
Sawa. Sasa utafanya nini?
Ana,
Unafanya nini hapa?
nilikwambia kuwa sitaondoka mpaka tutakapozungumza.
Ha, nakusikiliza.
Yaani tuzungumzie hapa kweli? Naomba tuongee ndani tafadhali.
Kivu na dakika 5 tu na sekunde tayari zinahesabika.
Ana, haupaswi kunifanyia hivyo. Eh?
Jua likizama, nyota huangaza.
Ehe, niambie kuwa kwa Kevi kuna semaje?
Nimepita kwake leo asubuhi sijamkuta. Lakini niliona naye jana baada ya timbwili.
Atasemaje sasa? Mimi naona kwamba hana namna kwa sababu kashaachika.
Hajakubali kama ameachika lakini.
Unamaanisha nini hataki kuachika?
Niliongea naye jana. Alisema hawezi kumwacha Ana. Anampenda sana na atampambania kwa nguvu zote.
Huyu atakuwa amerogwa huyu, sio bure. Inawezekanaje bado anamng'ang'ania yule mwanamke?
Lakini usijali. Kwa ninavyomjua Ana hawezi kumpokea tena. Yule mwanamke anaonekana na msimamo sana. Lakini na uhakika Kevi atakuwa anatwanga maji tu kwenye kinu.
Sijali afanye nini. Mimi ninachojua Kevi lazima awe wa kwangu. Na hii ndio nafasi yangu pekee. Nisikilize James. Nataka kila taarifa inayomhusu Kevi nifikie. Na ikiwezekana kuwa karibu naye sana kama unataka kumfariji, ili niweze kufanya mashambulizi.
Ah, madam, hilo niachie mimi James Master Plan. Kila kitu kitaenda unavyotaka.
Nakusikiliza.
Ana, kwa nini usikae tukazungumza? Kaa tuongee tafadhali.
Kevi, kuiona sura yako tu kunanitia hasira kiasi cha kwamba natamani hata kutapika nyongo. Usitaki kuvuta muda, ongea kilichokuleta.
Yule alikuwa ni bosi wangu. Kuna siku nilishawahi kukuambia kuwa nimepata mwaliko kutoka kwa bosi wangu. Alikuwa anataka kufanya sherehe kidogo kwa sababu ya kujipongeza kutokana na utendaji wetu wa kazi na mafanikio ya ofisi yake. Mimi nilikuwa miongoni mwa watu walioalikwa na nilikuomba twende wote siku hiyo, lakini haukuwa na nafasi. Nilipofika nyumbani kwake sikuwakuta watu. Nikamuuliza kwa nini yuko peke yake, na alisema ni hafla ambayo atakayoalika watu wengi. Akaniambia watu walioalika bado wako njiani, kwa hiyo niwasubiri wanakuja. Mimi sikujua alichokipangana. Kama ningejua ningeondoka saa hiyo hiyo. Nikaendelea kusubiri. Wakati nasubiri akanipa kinywaji. Baada ya kunywa kile kinywaji, sikujua tena kilichoendelea. Nimekuja kuzinduka asubuhi, nimejikuta nimelala chumbani kwake nikiwa kama nilivyozaliwa. Ana, sijui nitumie lugha gani kukuelezea, sijui nitumie maneno gani ambayo atakufanya uniamini, lakini huo ndio ukweli na hivyo ndivyo ilivyokuwa. Niligombana naye sana, Tuligombana sana kiasi kwamba nikatamani kuresign kazi ofisini kwake. Lakini kuna muda niliamua kuacha maisha yaendelee, nikiwa naamini hakuna chochote kitakachoendelea baada ya hapo. Lakini baada ya mwezi mmoja akarudi tena na kusema na ujauzito wangu. Ana, shahidi yangu Mungu, nachokwambia ni ukweli, sikudanganyi. Sijawahi kuwa na mahusiano na Switi. Naamini kabisa huu ni mchezo ambao mimi nimetengenezewa.
Ilitokea lini? Haya mambo yote yalitokea lini, Kevin?
Eh?
Yote uliniambia? Ha? Au labda niulize swali vizuri. Hivi kweli mimi nilikuwepo kwenye maisha yako? Ha? Ndio nilikuwepo. Basi nitakuwa nimevurugwa kiasi cha kwamba nishindwe kufikiria kwa nini kuniambia yote.
Nilikuwa nataka lakini
Usiniambie ulikuwa huna muda, Kevin. Kwa sababu muda ulikuwa una kutosha lakini hukuniambia. Zile simu zako za usiku nakumbuka nilikuuliza mimi, nilikuuliza kabisa. Lakini hukuniambia. Uliniambia uongo, Kevin.
kweli nilikuwa nataka kukuambia, lakini nilikuwa naogopa Ana. Nilijua kuwa hautoniamini na inawezekana ni sababu ya wewe kuniacha.
Sasa umeshanipoteza, Kevin. Umenipoteza.
Tafadhali usiseme hivyo Ana.
Ndio. Hivi unajua nilikuwa nakuamini kwa kiasi gani unajua? Licha ishara zote zile na bado mpumbavu mimi nilipuuzia kwa sababu nilijua hawezi kunisaliti Kevin, nilijua hawezi kuniumiza.
Lakini sijakusaliti mimi Ana, nilibakwa.
Swala hapa sio kunisaliti Kevin, swala ni wewe kupoteza uaminifu wangu. Umeniumiza sana Kevin, umeniumiza kiasi cha kwamba sijui kama naweza nikakuamini tena. Sijui.
Usiseme hivyo Ana.
Safari yangu ya mimi na wewe Kevin imeishia hapa. Usinisumbue tena.
Ana, Ana tafadhali. Tafadhali. Naomba usiseme hivyo, eh? Usinifanyie hivyo Ana. Bado nakupenda sana na nakuahidi haki ya Mungu haitojirudia tena.
Mimi sitaki kuingia kwenye vita mapenzi na mwanamke kwa sababu kabla ya mambo yote tayari alishakuja kwangu.
Alikuja? Ina maana alishakuja hapa kabla?
Naomba uondoke Kevin. Mimi na wewe tumeishia hapa, tumemalizana. Ondoka kwangu.
Huwezi kunifanyia hivyo Ana. Mimi nilikuwa sijui hayo yote. Hili ni kosa langu la kwanza. Tafadhali nakuomba, naomba unisamehe. Huyo Switi mimi nitamalizana naye.
Sijui tumalizane vipi, lakini mimi leo tumeshamalizana Kevin. Naomba ondoke kwangu. Ondoka!
Ana, Ana, Ana. Ana. Usiniambie kuwa unataka mapenzi yetu yaishie hapa. Hatuwezi kumaliza hivi Ana. Please.
Wakati mwingine upendo pekee hujitoshelezi Kevin. Naomba uondoke kwangu. Toka! Toka!
Nakuja. Nakuja.
Umewasiliana na mama mjamzito?
Kwa nini wasiliane naye?
Kujua hali ya mtoto inaendeleaje.
Sikia nikwambie mke wangu. Kumtoa wasiwasi nilimwambia sitomjali mtoto. Nikianza kumpigia simu atashtukia mchezo. Natakiwa kuonana naye kila mwezi kliniki. Bas. Tofauti na hapo labda itokee dharura tu.
Najua, lakini siachi kuwa na wasiwasi. Itakuwaje asipokuwa makini, ujauzito ukaharibika? Unajua tutaanza tena upya.
Usiwe na wasiwasi mke wangu.
Nitatafuta njia ya kuwa naye karibu ili aweze kunipa maendeleo yake yote ya kila siku.
Kweli?
Mm.
Asante sana mume wangu. Najua unafanya yote hayo kwa ajili yangu. Na mimi nitakulipa upendo wa kweli.
Mke wangu, nafanya yote haya kwa sababu nakupenda na ninajali sana furaha yako.
Nakupenda pia mume wangu. Nakupenda sana. Tena sana tu.
Jua likizama, nyota huangaza, kwako nimekwama, maana ni wewe wa kuniliwaza.
Umewahi kuonana na Ana hapo kabla?
Ndiyo, nilionana naye. Siku hiyo tulikutana, mlikuwa wote barabarani.
Tofauti na hapo, ulishawahi kuonana naye sehemu nyingine?
Nionane naye wapi? Kevin, nina kazi nyingi za kufanya mimi.
Hujawahi kwenda nyumbani kwake wewe?
Ndiyo, wapi huko? Na kwa nini niende nyumbani kwake? Kufanya nini eti?
Sijawahi kuona mwanamke muongo na mlaghai kama wewe. Wewe ni muongo sana wewe.
Nimefanya nini mimi?
Ulienda nyumbani kwake na najua hilo. Niambie ulienda kufanya nini? Niambie ulienda kufanya nini?
Nilikuwa namuona mstaarabu. Kumbe mtu mwenyewe si lolote. Kwa hiyo kaamua kunisemelea, si ndio?
Kwa hiyo unakubali kama ulienda, si ndio?
Ndio nilienda. Nilitaka nijue ni mwanamke gani anayekuzuzua. Kumbe mwanamke mwenyewe si lolote wala si chochote. Kwa nini unakataa kuwa na mwanamke kama mimi? Eh? Unamng'ang'ania yule pimbi.
Nilishakuonya hapo kabla, sweetie. Na leo narudia kukuonya tena. Kaa mbali na Ana. Tafadhali.
Hakuna haja ya kuwa naye karibu, kwa sababu mshaachana Kevin.
Naona utakuwa unaota ndoto za Abunuwasi wewe. Mimi na wewe tutabakia kuwa wazazi wenza tu. Na hata ikitokea nimeachana na Ana, siwezi kuwa na mwanamke kama wewe. Weka akilini hiyo. Ishikilie vizuri hiyo ticket, maana ikikuponyoka imekula kwako. Alafu labda nikwambie kitu kimoja. Mimi na Ana tunaweza kuwa tumegombana leo, lakini hatuwezi kugombana milele, kwa sababu nitafanya kila jitihada kuhakikisha namrudisha mikononi mwangu na yarudisha mapenzi yake mikononi mwangu. Siwezi kukubali kumpoteza.
Baby. Baby.
Eh?
Kwani una tatizo gani? Naona upo kimya tangu umefika.
Najisikia vibaya sana James.
Vipi, unaumwa au?
Hapana, wala siumwi. Ila kuna jambo nimelifanya. Sasa linanitafuna sana moyoni. Sijui kama nini yani.
Jambo gani hilo?
Unakumbuka nilikwambiaga kuna rafiki yangu nilimsaidia jambo ili ampate mwanaume?
Ndiyo.
Sasa imetokea yule mwanaume alikuwa na mwanamke wake na walikuwa wanapendana sana. Lakini kwa ajili ya rafiki yangu ameachana na mpenzi wake. Sasa mimi najisikia vibaya, nahisi kama mimi pia ni mmoja wa watu waliovunja uhusiano wao.
Usijilaumu sana. Kama uhusiano wao umevunjika kwa ajili ya mtu wa nje, basi haukuwa imara na ungevunjika tu. Kama sio leo, basi hata kesho, pasipo hata wewe kuingilia.
We hujui tu ni mbinu gani aliyoitumia kuharibu.
Na kwa sababu sasa hivi na mimi nimezama kwenye mapenzi, nimeanza kuona itaniuma kiasi gani endapo atatokea mtu akakuchukua au ikatokea ukanisaliti. Yaani hayo maumivu yake sitaki hata kuyahisi. Hebu sasa vaa viatu vya wale watu. Nimefanya dhambi sana. Na sasa niko njia panda. Sielewi hata nichague nini kati ya urafiki au ukweli wa nafsi yangu.
Tayari sasa imeshatokea na wewe ulichagua rafiki. Mambo mengine yaacha jielezee yenyewe, yatajishughulikia yenyewe.
Pengine uko sahihi, maana maji yameshamwagika. Hata nikiyazoa siwezi kunywa, maana atakuwa shageuka tope.
Naona unawaza sana mpenzi wangu. Unaonaje kama ningekutoa auti nikakuchangamsha kidogo eh?
Nitashukuru sana, maana utakuwa umenisaidia kupunguza mawazo.
Okay, sawa basi jiandae tuondoke. Eh? Unaendelea kunishangaa? Jiandae tuondoke mama. Unapenda?
Sana.
Ingia. Wewe umefuata nini nyumbani kwangu?
Nimekuja kuona maendeleo yako.
Wewe una kichaa? Ina maana wagonjwa wako wote unawatembelea majumbani mwao?
Lakini wewe ni special case sweetie. Ndio maana sitaki mambo yangu yaharibike na kuiweka kazi yangu hatarini.
Nisikilize kwa umakini. Mambo yangu yakiharibika nitadili na mume wangu na sio wewe.
Na ujauzito ukitoka je? Utafanyaje? Unataka kulala na mimi tena? Niambie kama unataka basi.
Acha kuzungumza upuuzi. Kumbuka ulipoweka hii mimba ulisema ujali. Endelea kutokujali hivyo hivyo. Kwa sababu mimi na mume wangu tunailea vyema hii mimba. Unanielewa?
Sikuwa na lengo baya, wala sikuwa na nia mbaya. Unajua wanawake katika hali kama yako wanahitaji sana uangalizi na kujaliwa. Hii unajua ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu wamebeba kiumbe cha thamani sana. Kwa hiyo mimi kutokumjali mtoto hakuwezi kunifanya nisikujali na wewe.
Sawa. Naendelea vizuri. Unaweza ukaondoka na usirudi tena nyumbani kwangu bila taarifa. Zama zishabadilika.
Sawa. Lakini kama utahitaji mtu wa kuongea naye ambaye hatakuhukumu wewe kutokana na matendo yako, niko hapa na kusikiliza. And by the way, tutaonana clinic.
Yaani mimi tayari nimeshavurugwa. Anataka kunivuruga zaidi. Puzi.
Anapatikana. Pokea simu Ana, pokea simu. Pokea simu.
Namba unayopiga inatumika kwa sasa.
Natumika vipi wakati anakata?
Namba unayopiga inatumika kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling is busy. Please try again later.
Hii sio sawa. Hii sio sawa.
Umefuata nini hapa?
Nimekuja kuangalia kama upo sawa. Maana majuzi nimepishana na wewe. Ulikuwa unalia. Vipi, upo sawa?
Nipo sawa.
Mbona kama
Eh, oh, oh, ha, yeah, yeah, ha, yeah, yeah, ha, yeah. Jua likizama, nyota huangaza, kwako nimekwama, maana ni wewe wa kuniliwaza. Jua likizama, nyota huangaza, kwako nimekwama, maana ni wewe wa kuniliwaza. Hauwezi ficha hisia, kweli ukipenda